TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Jiigize naye, jitahidi uweze kufanya vile vitendo, uvijue kwanza. Ukishavijua ujifananishe naye. Fatashabahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananishe na wema na wazuri, hata kama uko mfano wao, hata kama hujawafikiria, kwa sababu kujifananisha na watu wema inakuwa ni kufaulu. Watukufu, kina dada, kina mama, Allah amegawa daraja nne kwenye Qur'an, daraja zetu katika Uislamu. Annabiyin ndo daraja ya kwanza, as-siddiqin wa kweli daraja ya pili, ashuhada daraja ya tatu, as-salihin daraja ya nne. Tuko na annabiyin akiwepo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko na as-siddiqin akiwepo as-siddiq Abu Bakr radhiyallahu anhu, tuko na ashuhada akiwepo Umar radhiyallahu anhu, tuko na as-salihin ndio ulama wazuri waliokuja baada yao. Ni sharti tu mbili ili uwe nao hao jamaa kwenye kaburi lako na akhira. Sharti ya kwanza, man yuti Allah, kumtii Allah wa rasulah, na kumtii mtume wake. Watukufu wa Islam, hizi daraja ziko na faida. Hizi daraja ambazo tumezizungumza, kwanza wenye nazo hawataulizwa maswali kwenye kaburi zao. Wenye nazo hawataulizwa maswali kwenye kaburi zao. Yale maswali, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, nani mola wako, ipi dini yako, nani mtume wako. Haya maswali ni maswali magumu sana kwenye kaburi. Kuulizwa tu ni fitna, kuulizwa tu ya maswali ni fitna, kuulizwa tu ya maswali ni adhabu. Kwa hiyo wako watu hawataulizwa. Tasawwar, anakuja kiumbe ambaye yani anatisha. Sisi wanadamu Allah ametuumba, hatuna mazoefu ya kuongea na viumbe ambavyo si katika jinsia yetu. Ni kama hivi mfano, linakuja jini kwa sura yake hapa msikitini, linafika mpaka hapa, tunashtuka kwenye kiti changu hapa jirani, kiumbe jini anachukua mikono, tunamuona sisi yote live. Na sasa ule mlango utakuwa mdogo, na kuna wengine watapita katika dirisha japokuwa lipitikani. Ndio kisi tulivyo sisi. Ni adhabu kuongea tu na kiumbe ambao umzoee. Sasa malaika hao wana sifa za kutisha, wanakuja kuuliza maswali. Hilo tu, hata hawajakuuliza maswali ushaanza kutetemeka. Hilo tu, hata hawajakuuliza maswali, kuwaona tu inatisha. Na ndio maana wako watu watukufu katika kaburi zao hawataulizwa maswali. Tumuombe Allah tuwe miongoni mwao. Wako aina sita, tuwajue, tuone tuko je, tunaweza tukawa miongoni mwao? Aina ya kwanza, wenye hataulizwa maswali, tuone kama tuko miongoni mwao. Tujitahidi katika wa sita. Kama haukuwa hauwajui, utawajua leo. Kama ulikuwa na vitendo vyao, utajihimiza kuvichukua hivyo vitendo vyao. Wa kwanza, annabiyun, wa manabii, hatumo yemo, hatumo kwa manabii, maana manabii ni wameshatangulia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine. Sasa mtume ataulizwa vipi? Ataulizwa man nabiyuka, nani nabii wako? Atasema ni nani? Mtume hataulizwa. Lakini tutizame kama tutakuwa wa pili. Wa pili ni as-siddiqin, wa kweli. Lakini wa kweli wako na sharti hizi mbili nzito. Anza kujitoa mapema sana miongoni mwao, wala usijiandike hata. Wewe andika tu kwa kuwajua. As-siddiqin wa sharti hizi mbili nzito. Sharti ya kwanza, kila anachosema Allah na mtume wake unakubali na wewe kwenye vitendo. Hilo utaliweza? Utasema basi tutayaweza sisi yote. Wale wametolewa nyongo, si ndio tunaambianaga hivyo? Wale wametolewa nyongo ndio tunasema hivyo. Kwa hiyo as-siddiq, yani kila kitu taambiliwa, naam, sam'an wa ta'a. Hapo ndio katika siddiq. Na hili ni lizito sana. Tuanzie mwanamke tu. Mume wako akwambie mathna wa thulatha, mke wa pili, utakubali wewe? Tena akwambia ni aya, utamwambia pana. Mwe wanaume mnajua hiyo aya, na hiyo imo, hautaki ukubali. Kuna wengine ukioa tu anafika anatoka, anakwambia wewe ukileta tu mimi natoka. Na akiwa mwanaume ambaye hana busara, hakumbuki vizuri vizuri, anakwambia nakata mti napanda mti, mambo yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo hii ni ngumu sana kwa wanaume na wanawake. As-Siddiq, kuwa mkweli, sharti ya kwanza, kila chenye Allah anasema naam nafanya, kila chenye mtume amesema naam nafanya. Maswahaba wametafuta hii daraja mpaka mmoja katika wana wa elimu wanasema Nimetabik, nikaweka aya zote za Qur'ani kwenye amali zangu, kwenye vitendo vyangu. Kila aya yenye Allah anatuamrisha jambo nikaiweka kwenye vitendo, isipokuwa aya moja tu ndo sijaiweka. Kauli ya Allah tabaraka taala katika sura An-Nur aliposema, fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum. Mkienda kwenye nyumba fulani kutembelea, mkapisha hodi, wakakurudisheni, wakaambia usiingii, rudieni. Huyu sahaba au huyu tabi'i mwema anasema, nikawa naenda kuwatembelea watu napisha hodi tu wanifukuze nirudi niwe nimeingia katika aya. Nasema hodi nina, nikisema tu jina langu watu wanajua ni shekhe fulani, watamfukuza shekhe, karibu karibu shekhe, wanamkaribisha. Nataka watu wanifukuze ili niwe nimeingia katika aya ya Mungu. Anatabik aya zote. Sisi kuna aya zingine tunazibagua, zingine tunazikubali, bado hujakuwa siddiq. Na sharti ya pili ya siddiq, uwe mkweli, hata ule ukweli ambao utakudhuru unakuwa mkweli. Unaona hapa nikisema ukweli nimeumia, unasema ukweli. Hata kama huo ukweli utavunja nyumba yako, itavunja uchumba wako, unasema ukweli. Mke wangu, mbona hapa kuna rasio nimeacha ya mwezi mzima, kumbe umeshapeleka kwenu. Unaamua kumdanganya mume wako, mwambie ukweli, hii bana nimepeleka nyumbani, tuone kama patakalika hapo. Hapa kaliki, lakini ndio ukweli, ndio Siddiq. Siddiq asemaje uongo? Nani hapa hajasemaga uongo? Na nani atasema mimi sasa kuanzia leo nataka nianze? Ngumu, itakushinda. Kwa hiyo tumejitoa kwa hiyo kwa wepesi, hatumo katika huyo ya pili. Lakini tuende kwa ya tatu, huenda ya tatu tukabuka. Ashuhada, mashahidi, kufa vitani. Leo hakuna jihadi zile za kweli kweli, ni nadira ndogo. Kwa hiyo kufa shahidi sio jambo lepesi. Kufa shahidi sio jambo lepesi. Tumejitoa kwa hao. Kwa watatu hatumo, watatu wote hatumo, basi wanne. Wanne ni waliyelala rondo kwenye jihadi, ni kama tu la tatu, hatumo. Tubakiza wawili sasa, wawili tujitahidi. Watano aliyekufa mtoto mdogo, hatumo katika huyo. Sisi tushakuwa wakubwa alhamdulillah. Wa mwisho basi tusikose wenda wazimu, hatumo Sheikh, sisi tungoje tu maswali. Kwa hiyo hakuna ujanja isipokuwa ni sisi kujiandaa na hayo maswala matatu kwenye kaburi zetu. Tuwe vizuri sana, tuwaigie wanawake wema.